Job pamoja na Shomari Kibwana. Leo ametoa tiketi 100, kwa maana 50 zitakwenda kwa Shomari Kibwana, 50 zitakwenda kwa Dickson Job. Lakini ukiachia tiketi 100, pia ametuahidi timu ambayo itakayopata matokeo, kwa maana kuna milioni. Na siku zote unapozungumzia Alwatan ni mtu ambaye ananyosha maneno, ni mtu ambaye habinibini maneno. Kwa hiyo kwangu nichukue nafasi hii nimshukuru sana kama timu nani Kibwana, nimwambie ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini kikubwa nimwombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Kwenye historia ya mashindano haya leo tunakwenda katika awamu ya tatu. Katika awamu hizi tatu, awamu ya kwanza sisi tuliwafunga goli 3. Awamu ya pili ngoma ilikwenda suluhu, kanuni za penalty zilikwenda kufanyaje? Kuamua. Lakini kwa sababu tumeamua tunahitaji kumaliza mechi dakika 90. Moja, kuhakikisha tunakwenda kuchukua milioni 1 Alwatan Hamza.
Okay.
Maana yake second half mechi mapema inakwenda kusha. Na watu wako vizuri, wako sawa sawa. Hivi mnavyoniona jasho linatoka, nimetoka kumpokea mchezaji kutoka nje ya nchi. Tumeamua Mukoko Tonombe.
Bwana wewe.
Anataka ngoja nipokee mzigo wangu.
Tiketi zenu hizo hapo kama timu Kibwana, sio?
Bwana nashukuru sana. Bwana tiketi 50 waandishi.
Umekabidhiwa. No longolongo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo ukiachia Mukoko na mtu mmoja pale chini ana clash juu ana Devera, Najim Musa.
Kiungo ya boli hiyo.
Alafu winga huko kulia na mtu mmoja mtaalamu wa kuchomekea Max Nzengeli. Alafu kushoto na mtu mmoja anaitwa Chasana. Alafu katikati na Messi wa Afrika. Nakosaje kuchukua mimi ushindi wa pesa?
Umeona, hujamuona Prince Dube, umemuona lakini
Mimi namwambia Alwatan milioni zile hazichange 5,000 5,000 hazijazi. Bwana usinipe 10,000 10,000, nipe 5,000 5,000. Mapema ngoma likiisha tunachukua mzigo wetu watu wale.
Ametoa tiketi 50, lakini jana tukiwa kuna kipindi ameniambia nitatoa milioni 1 timu ambayo itayoshinda. Nimemwambia Dickson Job, leo sio mechi, leo ni vita. Sisi ni watoto wa maskini, tunaishi tajiri katika mambo kama
Ibrahim Bacca.
Baka na mchezaji wangu wewe Baka kwangu mimi.
serious. Sikiliza, huyu kashaongea.
Ndio maana nakwambia anatoboa mbele ya Baka, ndio namuuliza.
Kashaongea. Nimemwambia tajiri kwa sababu huyu yuko pembeni yangu mimi, usiende mbali. Kaa hapa, mimi nakaa hapa, manager hapa. Baada ya first hapo ashapigwa chuma 5, milioni 1 mkoba napewa mimi. Alafu namwambia Job, unaona mkoba huu? Mtu ashapigwa chuma 5. Sasa tunataka tuambie watu wa Morogoro. Au mjunye. Tunazungumza na Prince Dube. Kafanyeni research Disemba 8 mwaka jana. Alikuwa anaongoza kwa ufungaji ni Prince Dube. Kama Dube angekuwepo leo, mpaka sasa hivi nasema top scorer wa ligi kuu angekuwa ni Dube. Sasa yule jitu lishindikana, liko timu yangu mimi linafunga magoli mpaka shule kwa masiala nini? Wacheza na Dube. Sasa tunaambiwa kaza Morogoro.